Yo, ready now, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Hii hapa ni Maskani Janja, maskani ya wajanja. Mimi naitwa Lil CK, your daily host pale Instagram Lil CK. Tunatumia Bongo Plus TV Instagram, lakini pia usisahau kusubscribe hapo chini Bongo Plus TV, turn on notification, lakini pia share burudani hii na wewe, mimi na rafiki yako na ndugu yako. Mimi nakuwa na interview, nakuwa na conversation na marafiki ambao pia wataongeza kitu kwenye maisha yako, unajua. Kwa hiyo siku ya leo pia nitakuwa na moja kati ya binti mrembo, anang'aa, ananukia, lakini pia anafanya vitu vingi, anafanya biashara, mwanafunzi, yupo kwenye mambo ya burudani. So tutajua mengi kutokana na yeye siku ya leo. Ladies and gentlemen, Real Don Queen.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Yaani unapendeza.
Asante.
Umeng'aa.
Nashukuru.
Niambie kwanza kabla hujaendelea, mavazi yako.
Mhm.
Tunaamini madada wa mjini sasa hivi wanavaa vitu vya gharama kinoma, especially warembo kama wewe.
Mhm.
Ile wigi shilingi ngapi? Ni wigi ni nini? Ni wewe sijui ni nini maisha. I don't know.
Hii ni weaving.
Ni wigi ambayo unaweka shilingi ngapi hiyo?
Yes. Kiukweli. Hii ni weaving. Ni OG. Nimenunua 120,000.
Oi.
Unaweza kurudia. Yeah.
120,000.
Yeah.
Okay. Hiyo pia yaani unaweza ukaifumua afu ukairudia baadaye.
Yes. Hii imerudia mara sijui ya pili.
120,000. 150,000 na 20.
Na 20.
Nimenunulia Bongo.
Yes.
Sawa. Nashukuru. Nashukuru kwa hilo. Hiyo nguo umevaa.
Hii nguo ya kawaida.
Sawa, nataka kufahamu bei tu.
Nimenunua 50,000.
50,000.
Yes.
Kwa hiyo ni mpaka hapo tayari tuna kama laki na, I mean tuna kama shingapi?
170,000.
170,000.
Yeah.
Okay. That's great.
Yeah.
Na kucha zako nzuri pia.
Nashukuru.
So nipo na Real Don Queen, ni mfanya biashara by the way, ni mwanafunzi pia.
Mhm. Yeah. Yes.
Ufanya biashara na wanafunzi uko chuo, si ndio?
Nipo chuo.
Ulifikiria nini kusema nifanye biashara? Kwa nini sisome tu nikamaliza?
Okay. Nilifikiria swala la biashara muda mrefu sana. Nimefikiria kwa nini nimpe mzazi wangu mzigo? Unajua sasa hivi nimekuwa mkubwa.
Yeah.
Tumekuwa, inabidi usibweteke. Ujitume. Kwa sababu leo na kesho mzazi wako hayupo. Hana atakushika mkono.
Yeah, for real.
Yes. Hakuna ndugu sasa hivi kusema mshikilie. Kila mtu ana mambo yake mengi. Yes, so nikasema ngoja nijiongeze nifanye hiki na hiki.
Wewe ni mrembo, mrembo sana.
Namshukuru. Yeah. Asante.
Yawezekana ukiwa katika mazingira ya chuo na situation ilivyo nini, mambo za magroups, ukiona kuna watu wana hang sana.
Yes.
Tunaamini watu wanaofanya biashara vyuo, kwa utafiti wangu na Bwana David kuletea takwimu ni kwamba wasichana wengi ambao wametokea katika mazingira fulani, inawezekana labda hana muonekano mzuri,
Yeah.
yeye ndo anahisi kama mimi ni kazi. Kazi ninayo kubwa sana. Lakini wale wenye muonekano kama wewe sasa, naweza kusema hivyo, uwaga wanajiachia tu kwamba let's have it all, tukimaliza chuo tutajua cha kufanya. Wewe umeingia kwenye biashara, kuna mtu alikushawishi kwamba man, why, kwa nini usifanye biashara?
Kiukweli hapana. Hakuna mtu alionishawishi. Hata mamangu hajanishawishi. Nilifikiria tu mwenyewe. Uzuri una mwisho na huwezi kumtegemea mtu mpaka mwisho.
Okay, uzuri wa mwisho. Hiyo nzuri hapo, nimeipenda, tuchukue.
Yeah.
Yeah, umependa pia. Uzuri na mwisho.
Kweli.
Unaposoma unapata changamoto gani kwenye upande wa wewe kuwa wewe Real Don Queen, mtoto fulani mkali?
Changamoto zipo, siwezi kukataa. Zipo kwa walimu, I can say, kwa wanafunzi.
Hapo nilikuwa napasuka. Tugonge meza.
Zipo, tumekubaliana ukweli. Yeah.
Tumekubaliana ukweli, kwa tuongee ukweli.
Zipo.
Kwa walimu tuanze kabla tujaenda kwa wanafunzi.
Yeah.
Walimu inakuwaje?
Walimu bwana, usiombe ukawa na shida ya kimasomo.
Yeah.
Ya kimasomo tu, labda wamekosea kukuwekea maksi zako au labda
Sometimes inakaa Yani sometimes unakuwa umefanya vizuri lakini wao kuna makosa.
System zao wanasema.
Yeah, system, yeah.
Kwa unakuta wamekosea, unamfuata mwalimu ili akuweze kukubadilishia au kukufanyia nini, lakini mwenyewe anatanguliza kwanza mambo yake, haja zake.
Kama ya.
Lazima akuombe namba ya simu muongee, anakutaka kimapenzi hivyo. Ni mapenzi, ni nini kingine?
Washakutafuta sana.
Yeah.
Ishakutokea kinoma.
Yes.
Kwenye marks uko vizuri nimesikia shuleni.
Yes, namshukuru Mungu.
Na hilo pia umshukuru Mungu kwa sababu
Namshukuru Mungu sana.
hiyo haijawahi kukupa changamoto, labda unajua kabisa nimefanya mtihani fulani ama nimefanya test fulani vizuri sana, alafu labda marks zikaja kitofauti.
Imenipa.
Inawezekana labda zimekuja tofauti kwa walimu wenyewe. Kuna wengine wanajiwekea tu kwamba huyu ili nimsogeze, ngoja nimwekee hivi.
Yeah. Yes, yes.
Yeah, ukawa umeonewa afu ukaenda kudai haki yako.
Yes.
Ikawaje?
Yaani umegusa mule mule.
Kama nilikuwepo.
Kama ulikuwepo. Ni kweli, past one month iliyopita kabla tujafunga chuo nilikuwa na matatizo kwenye akaunti yangu. Nimefaulu vizuri.
Yeah.
Ilikuwa ni ile semester ya kwanza. Nimefaulu vizuri kabisa.
Yeah.
Nadhani sina hata C na A na B, lakini nashangaa nimekewa nimedisco hapa chini. How? Mwaka wa kwanza, semester ya kwanza, nimefaulu, marks ziko vizuri, nimedisqualified how?
Urudie tena.
Unamfuata mwalimu anakuzungusha, njoo kesho. Njoo kesho. Nimesota chuo karibu sijui wiki tatu. Naambiwa njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho.
Na huyo anayekwambia
Anione tu yani, anione, aniombe namba tupige story, njoo kesho, njoo kesho. Nilikasirika, lakini nikawa tu najipa moyo kwamba ipo siku itakuwa fixed.
Unawakazia sana wanafunzi wenzako
Yeah.
kwamba wewe sio type yangu.
No.
Una mchuzi kwanza?
So kweli. So kweli. So wakazi kwamba huna hela, no. Naongea nao tunashirikiana kimasomo kinini, lakini sio kimapenzi.
Kwenye Instagram yako kama unataka pia umfuatilie Ridon Queen hivyo, unakula bata kinoma.
So sana.
Alafu sehemu ambazo watu wakubwa pia wana hang.
Za kawaida. Jamani, kama wapi?
No, sehemu nyingi tu ambazo mimi naziona. Nataka kufahamu hapo kupitia Instagram yako, kuna watu gani ambao washaku DM unajua kabisa na majina yao hapo? Alafu they are so, yani kuna ile hali ya kukutaka.
Niwataje?
Funguka.
Wapo wengi.
Hem, tuwekee wazi.
Wapo wengi. Bado wataja wachache.
Yeah, sawa.
Sitaja wote. Kuna mcheza mpira huyo sijui ni wa Simba akaenda sijui nchi gani. Anaitwa nani?
Nani huyo David?
Marquinhos sijui nani, sijui Miquissone sijui nani.
Mixon.
Huyo.
Kakucheki.
Yes.
Nakutaka dada, nakupenda.
Stuff kama hizo. Wasanii wapo, akina Duma nani wapo?
Aliduma. We.
Nimetaja.
Mwingine wa mwisho.
Basi.
Tumalizie bana.
Basi. Basi wengine tumekutana in person, yeah, kwenye hizo outing unazosema.
Okay.
Kina Mac Voice nani wengi.
Hizo outing unajitwaga mwenyewe au kuna
Personally, yeah.
Mac Voice wa Rayvanny jamani? Naye pia aliingia box. Sema kwa mtoto kama wewe unajua lazima uingie box eh. Lazima uingie box. Hata ungekuwa wewe.
So kweli.
Kabisa. So nimependa ni moja kati ya mabinti ambao wanafanya issue zao wenyewe. Unafanya biashara yako by the way. Supporting. Nimeona kuna picha zako una promote biashara yako lakini zimeanza kuchukuliwa na watu kibao.
Hii ni nyingi mitandao Tunajua how mitandao works. Nimeona picha zangu nyingi zimesambaa.
Au unawazungumziaje?
Sasa hao siwezi kumfront kila mtu. Unajua siwezi kumfuata kila mtu.
Yeah.
Picha wameshaanza kuzisambaza kwa sababu sinauza nguo. Mimi mwenyewe ndio model, mimi mwenyewe nguo zangu.
Yeah. Yeah.
Napiga na posti. Unakuta mtu mwingine anauza hiyo nguo, atachukua, atapost kwa watu ni wengi. Nikisema ndo tafute wote, hiyo itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nimeacha.
Hii kwako inakupa faraja ama inakudisappoint?
Pande zote mbili.
Kwenye faraja hapo.
Inanipa faraja, yes, na pia na disappoint.
Tuanze kwenye faraja kwanza.
Kwenye faraja, yes. Unajua kitu kikitembea, watu wengi wanakujua, unajua inakusaidia pia, unapata wateja.
Yeah.
Wamepost picha zangu, unapata wateja. Unashangaa mtu anaposti, anauza hela, lakini mtu ananitafuta mimi.
Okay.
Ehe, kwamba nataka nguo hii, nimeona mtu fulani kaposti, kakuposti, hiyo inanisaidia na inaongezea ya wateja.
Yeah. Okay.
Lakini wengine wanakosea, wanaenda mbali. Wanaenda mbali, kama una picha hapa nimeona wameniedit mpaka basi. Kwa ile mtu mwingine anaweza kuona Wewe unajiongeza, mzushi anajifanyaje, wanaposti vibaya.
Oh, mzushi huyu.
Mimi napenda bila ni posti, uchukue kila kile ukiposti, sio ukiongezea mavitu.
Kwa nini ukiwa unafanya Photoshop zako, I mean photoshoot zako, labda usiwe na kitu kama I mean kama logo nyuma ambayo inakutambulisha kwamba hii bwana, hizi ni bidhaa za Freedom Queen, ama kwenye ile picha unaoitoa unaweka logo yako?
Yes. Yes, hiyo kitu nimekifikiria kwa sababu hii biashara ni ngeni kabisa, yani ni mpya kwangu.
Yeah.
Ina almost tuseme mwezi tu.
Yeah.
Ni mwezi tu nimeanza. Lakini nimeona faida, nimeona nimekutana na changamoto pia humo humo, lakini pia nimeipenda. Naendelea nayo, sijakata nayo tamaa. Nimefikiria vitu vingi sana, vitu vingi sana kuboresha, yes, na kuikuza. Nimefikiria mambo ya logo, kila kitu nimefikiria.
Hapo hapo nawashauri nini sasa mabinti ambao wengine wapo chuo kama wewe lakini hawana mpango na hizi mambo za biashara?
Ni kweli.
Wengine wanakuwa hawana hobby ya biashara, lakini wengine ni ile tu kwamba hajapata mtu ambaye anamuinfluence.
Mimi nadhani sijui uvivu, kwa sababu mimi mbona hajani-influence mtu. Nimebahatika kupata boom. Tunapokea si 500,000 si kwa miezi mitatu.
Yeah.
Yes. I swear boom langu la kwanza sikulitumia kabisa. La pili sikutumia kabisa. Ilikuwa ni 1M jumla.
Kwa ni milioni.
Sikutumia kabisa. Hizo nyingine zilizofuata ndo tumeshirikiana na mama kutumia, kulipa ada nini nini. Yes, lakini zile ambazo sikugusa na ndio hizo nilizoanza nazo. Ilikuwa ni 1M tu.
Okay. Kwa kumbe inawezekana kabisa.
Inawezekana wengine ni uvivu. Mtu mvivu utakufanya biashara, mwingine kashazoea kutegemea.
Mwingine hapa anayekusikia anakuambia, ah, huyu si mrembo, kuna watu wanafanya ya kwao. Huyu anaongea.
Sio kweli. Sio kweli kabisa.
Sema ndo hamna, yani hamna mtu anayeka support kabisa kabisa kabisa.
Sio hivyo, yani sio hivyo, ni kidogo sana. Yeye mwenyewe anasema, yani mchango wangu mimi ni kidogo, lakini ni vile tu unavyojiweka, mtu unavyojipenda. Sio kama kupendeza hivi mtu ndo gharama ndo nini, no. Ni mtu tu unavyojipenda. Mimi sikwambia nimerudia mara ya pili.
Yeah.
Yes, lakini mtu akiniona anaona something new vipi? No, ni kujiweka tu jinsi unavyojiweka. Mchango wake upo, lakini sio kwamba ndo mkubwa.
Unaamini kwenye mahusiano
Naamini.
kabisa, ni true love?
Naamini. Yes.
Ukiwa unaingia kwenye mahusiano, huwa unaingia kwamba I'm in love ama naingia ngoja tuone?
Mimi.
Yaani ndo mtu umemkamata mtu ta
Naingia. Ngoja tuone.
ngoja tu. Haiwagi ki ngoja tuone.
Ngoja tuone.
Mwisho wa siku unajionea kweli.
Mwisho wa siku ya, ila ndo mapenzi yalivyo. Huwezi tukaanza huf nimempenda. Tumependana sisi, no. Mimi najuaga inaanzaga kwa staili nyingi, kuna urafiki. Kuna ushikaji tu, mara imetokea tu vupu. Baadaye ndo mnashangaa mmekuja kupendana.
Okay. Ushamtongoza mwanaume?
Kumtongoza mwanaume?
Yeah.
Hapana.
Kabisa.
No.
Hauamini. Ushampenda mwanaume afu ukaogopa kumwambia?
Ndio. Kitambo lakini muda mrefu.
Sasa hivi
No, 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 no.
haitaka kutokea.
Sijajua sasa. Inaweza katokea, nitajuaje?
Yaani kabisa, yani hata umfeel mtu kusa, hey, yule kaka.
Asiwezi.
Kweli?
No.
Unaamini kwamba yani they have to come after you?
Yes, mimi naamini, yani ninachoamini mimi kiukweli. Acha mwanaume akupende. Acha akupende. Ndio utafurahia mapenzi, lakini sio umpende.
Okay.